Mtazamaji, kiukweli sio kwamba labda tunapiga story, kuna watu wengi wameshajeruhiwa, japo wengine hatuwezi kuwaonyesha katika tukio hili, lakini tunataka tu, kuna bwana mmoja naomba basi aweze kuzungumzia kwa ukaribu zaidi swala hili hapa. Na yeye amejeruhiwa kidogo, hatuwezi kusema sana kwa sababu anaweza kuongea, anaweza kuwawakilishia nyie mnayemtazama, anaweza kuwakilisha ujumbe kamili kwamba kumetokea nini, au sio? Ndugu yangu njoo, sogea hapa kidogo. Hapa hapa. Vipi, tatizo gani?
Tatizo la hapa, nilikuwa kwenye msiba wa ndugu zetu Kalanga.
Ndio.
Ulipofika muda wa malaloni, Kalanga wakambeba akiwa na mwanaye akipambanisha kulingana na mambo ya usanii,
Ndio. Ndio.
kwa jina sijamuelewa tu vizuri. Baada ya hapo,
Sawa sawa. Ndio.
punde si punde ikatokea kutokea, tukaona nyuki wamesambatika mji mzima, wakaanza kutuelemea na wakaniuma katika mdomo wangu na kichwa kinauma mpaka sasa hivi,
Ndio. Lakini mdomo wamekuuma kweli?
na kweli wameniuma kweli.
Punguza, shusha kidogo hivi maiki. Mtazamaji, kweli nyuki wameweza kumshambulia kama unavyomwangalia, ilikuwa ni serious. Tazama. Tazama. Labda aendelee kutupa historia ama ukweli kuhusu swala hili kwa siku hii ya leo imeweza kutokea hivi. Sasa kwa hiyo baada ya kuwa nyuki wamekushambulia katika sehemu ya mdomo na kichwa, mpaka hivi sasa unajisikiaje?
Mpaka hivi sasa najisikia mwili unauma, kichwa kinauma, na hapa nilipo nimepata mkasa nikapoteza simu, na mpaka sasa sijaiona, na inaipigia simu haipatikani.
Ndio. Ndio.
Yawezekana hiyo simu imetoa betri baadaye ikazimika.
Wewe pela loka. Pela kisukuba.
Mlesalwa.
Wewe. Ama.
Yaani kalaha olema gete kulisi nyana umo. Wewe mwanangu nisikie. Kalanga amegoma eti.
Amegoma.
Eh? Lipo madawa yalinaga hayo mwanangu.
Serious.
Cheki mwanangu ilivyonipiga na hii.
Sasa
Bado kama na hii. Shapiga kwamba angalia jinsi watu walivyotawanya kwa nyuki kwenye msiba wa Kalanga.
nyuki wavuruga mazishi ya Kalanga.
Nyuki wavuruga mazishi ya Kalanga. Ili mwachukua akiwa anasambaa nakimbia.
Wewe.
Twende sasa kule kule nyumbani.